Hakuna ti hapo ndani ati wewe utacheat nibaki.
Sasa Angalia, kuna signature ingine ambayo we si unajua bwanako ni nani, mfuate hadi nyumba yake.
We are not going to change. Like,
Yaani mimi namwambia mke wangu, namwambia, "We unajua bwanako ni nani, mfuate hadi nyumba ya sawa. Si wewe unajua bwanako ni nani? Na wewe mwanamke unajua bwanako ni nani, si ndio? Kama yeye ni bwanako utamfua." Yani we have been fed a script, na hiyo ndo ile condition ulikuwa unasema kuwa people have been conditioned that marriage is like this. Do you know what marriage is? Mimi sitaki tuchachishane tufikashane mahali tunadungana visu, bwana. Wewe ukitaka tall nigga, ukitaka short nigga, wewe niambie mapema.
Ujipange.
Lakini kitu mimi sitafanya ni kuplay second fiddle.
Fiddle.
Sawa. Mimi hii constitution yangu yetu inasema hivi, clause zenye zinanifavor zinasema hii, wewe chagua clause zako unataka ziwe zinasema nini. Nikiona hii constitutional review imenifinyia, tunaweza iwacha, unaona?
Si lazima tuendelee bana.
Si lazima tuendelee.
Tunaweza renew hiyo contract. Tunaweza kaa tuseme
Reject finance.
Na pia kuna zingine, kuna clause zingine.
And the same people mnasema for our parents, yes, it was conditional. Na after wamekaa in it, wana realize, ah, now we're in love. I mean, they're changing the contract as they go, but unakuta aspect they're changing in a place of it's like wana discover themselves as they go.
Yani
But
Imemaliza the first purpose.
Sasa ndio hiyo ni kama constitution, it's fluid, yani ukiona mahali
Okay,
You amend, addendums, all that.
wacha nieleze again chenye nasema. So this is what I'm saying, which is what you are saying and is what you are saying. What I'm clarifying is you can't make changes in a structure. A structure is supposed to be rigid. That's why it's a structure.
Or let's say you can't make changes to the foundation of a structure. You can only add a
You're not-
No,
balcony, a gazebo.
Again, you're still not getting me. You're still not getting me.
I think nimekupata.
Bro, what you're saying is a new structure. You understand me? Like, you can change a structure based on what works for you. But you cannot make changes within a structure. Once you've come up with a structure, that structure is rigid. You understand me? Once you say, "This is how I'm raising my kids," imagine that structure is rigid. When you change within that structure, you can't go on with that structure. You'll terminate that structure and renew so that you can come up with another structure that fits your growth. You understand me?
True.
So hii structure ya wazazi wetu, kwa nini it was working for them? It was because au wakiingizwa walikuwa wanaingizwa kama teammates. Unaelewa?
They're there for each other.
Hamuingii pale kama individuals.
As competitors, yes.
So ukiingia kama teammates, meaning tukianza tunaanza hii shughuli ya obligation, ni sisi tunafaa kuraise watoto.
Ni timu ya sisi. Yani hata tukikwaruzana,
Buda,
They are
timu ni sisi.
Mama zetu mara ngapi tulikuwa tunasikia ati mama anaambiwa ati unajua bwanako sijui nini nini. Ai, analala kwa nani? Unajua yani mamako ako ile, "Nyinyi pigeni chenye mnapiga, lakini Analala kwa nani?"
Najua.
Come back.
Sahii Mangiti tuna prioritize individualism sana.
So hapo ndio mahali nakwambia, which again you have to understand, which is not wrong. So.